Wa swala.
wa swala. Sasa Mtume akamkalifisha Bilali radhiallahu anhu kuadhini adhana katika alfajiri ya uongo.
Tayib.
Unaona eh?
Tayib.
Ni hadithi hii sahihi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Umar, anasema anna Bilalan yuadhinu bilailin, Bilali alikuwa akiadhini usiku, kwa maana bado haijajitokeza alfajiri.
Alfajiri. Tayib.
Kisha sasa akatoa agizo kwa watu watakaofunga, sio lazima iwe Ramadhani, funga yoyote. Akasema fakulu washrabu, mkisikia adhana ya Bilali basi anzeni kula na kunywa, hatta tasmau adhana ibni Ummi Maktum, mpaka mtakaposikia adhana ya nani?
Ya Bilali. Nakunywa.
Ibni Ummi Maktum.
Ibn Umm Maktum.
Huyu bwana alikuwa kipofu, unaona, mpaka akiambiwa haya adhin, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kutoka kuangalia huko nje kukoje.
Aywa. Tayib.
Sasa hiki kikawa ndio kipimo cha kujua ni wakati gani wa mwisho wa swala. Neno hatta, unaona, kuleni mpaka mpaka.
Tayib. Aywa. Mpaka
Kwa hiyo adhana ndio alama ile pa.
ya kukata.
Sasa basi, sasa jawabu la swali ni kwamba haitofaa kuendelea kula wakati umesikia adhana
Tayib.
ya mfano wa Ibn Umm Maktum pakiwa na muadhini mwingine.
Ya Ibn Umm Maktum.
Na angalia hikma ya Mtume, watu wako majumbani, la wangelikuwa muadhini ni mmoja, sauti zingewatatanisha.
Tayib. Ndio.
Unaona?
Wasingejua hiyo ni ya kwanza ya pili.
Ya kwanza ya pili, lakini ukisikia Bilali bado kama mtu ana kiamu leili bado anamaliza kiamu chake.
Si Bilali huyo. Tayib.
Unaona, akisikia adhana ni sasa muda wa swala sasa.
Ni muda wa swala huo. Tayib.
Unaona, kama ni kufunga funga kula tena, basi ndio saa za kufunga.
Tayib.
Sasa hilo liko wazi, lakini kuna kitu kingine tulishakizungumza na tunakariri. Kuna kitu wanaita wanachuoni ruksa. Hii ni ruksa ya mtu mfano katika kula kwake, mara ghafla, Allahu akbar, Allahu akbar, na kwenye mkono wake kuna glasi bilauri ya maziwa ya maji.
Ya maziwa. Aiyo.
Sasa sunna kunywa, maliza maliza.
Okay.
Unaona eh? Ni ruksa imetolewa kwa kinywaji. Sijaona kwenye hadithi kumeambiwa endelea kula.
Malizia matonge.
Ni hii. Unaona? Hakuna, kwa sababu kama mlango huu utafunguliwa sasa itakuwa hii hadithi faida yake nini?
Ndio.
Kwamba bwana endeleeni kula na kunywa mpaka msikie. Kwa hiyo hili linakuwa ni ruksa tu imetolewa katika hali namna hiyo.
Tayib.
Kuna nukta nyingine ambayo nataka kuwekea wazi. Kuna kitu wamekizungumza wanachuoni lakini kimepingwa na wanachuoni wengine.
Tayib.
Wanasema kuna wakati wa haita, ihtiyat.
Tayib.
Wanasema kwamba katika kuchunga saumu ya mtu isiharibike, basi iliyokuwa bora, kwa sababu Mtume aliulizwa baina ya adhana na chakula ulikuwa ukila namna gani, akasema ilikuwa baina ya adhana baina ya adhana na adhana ni kadri, baina ya chakula kukamilisha na adhana na swala ilikuwa kadri ya kusoma aya 50.
Naswa. 50. Tayib.
Sasa aya 50 wanakadiria wanachuoni kadri utakavyosoma pengine dakika 15. Sasa baadhi wanachuoni sasa basi ilivyokuwa sawa ni mtu kuwa chakula dakika 15 kabla ya adhana. Unaona, ihtiyatan wenyewe wanasema hivyo.
Kuchukua tahadhari.
Lakini sasa hili limepingwa kwa sababu hadithi iko wazi, endeleeni kuleni na kunywa mpaka msikie adhana.
Tayib.
Unaona, sasa ukisema wewe kwamba dakika 15 ujizuie, nani kasema hivyo?
Tujizuie kabla ya adhana.
Na pengine ndio umefika sasa, majitonge ndio yamekula yameanza kunoga kikweli kwa dakika 15, shekhe unamaliza sana
Piga sana.
Kabisa.
Vizuri kabisa na maji ukanywa.
Na daku hikma yake kukupa nashati uweze kufunga vizuri, na ndio maana limewekwa Saa za mwisho mwisho, angalau hata ukiamka bado unajisukuma sukuma.
Za mwisho. Uko vizuri.
Kwa hiyo nafikiri tumelijibu swali lake ndugu yetu.
Tayeb.